Zetu kuwa ambapo viongozi wa jamii ya Maa eneo la Rombo kwenye mpaka wa kaunti ya Taita Taveta na Kajiado wameonyesha ghadhabu baada ya mzozo wa ugavi wa ardhi ya Rombo kuibuka tena miezi mitatu baada ya maandamano yaliyotokea eneo hilo kwa siku 4 mfululizo. Lawama sasa zimeonyeshewa viongozi waliofeli kusuluhisha mzozo huu ambao umesababisha baadhi ya watu kuhamia kaunti jirani ya Taita Taveta. Keith Simio na taarifa hiyo.
Ni safari ya zaidi ya saa moja kutoka mji wa Taveta hadi kijiji hiki cha Elerai. Baadhi ya viongozi wa jamii ya Maa wanaanza kuwasili hapa, sababu zao zikiwa wazi: athari za mzozo wa ugavi wa ardhi hii ya Rombo.
Hivyo sasa hapa mito hizo mbili zimechanganyikana, Oljoro na Rombo River, na ndio hizo zimekatwa huko juu. Kwa hiyo ulalamishi wetu ni hivyo. Saa hii tumeshindwa kwamba tutafanya nini, kwa sababu kama hawa watu wanne ndio wanachukua maji yote ya mto wa Rombo, je, wanyama na watu wengine wakulima wa pande hii hawapati, wataenda wapi kujipatia maji?
Wafugaji hawa wakilazimika kutembea kilomita nyingi kutafutia mifugo yao maji. Changamoto hii kwa sasa haijapata suluhu.
Sisi sahii tunahamisha mbuzi kupeleka sehemu za Njoro, Salaita ama Park, na tulikuwa na maji wetu wote wamechukua.
Court order haijaifanya kazi mpaka sasa. Hii ni miezi 8, ilitoka mwezi wa 11. Bado tunahamishwa, mashamba zetu watu wamekatalia na mambo mengi ambayo hatufurahii. Hata zaidi ya yote watu wamepigwa wakaumizwa na hakuna utetezi kutoka kwa polisi.
Wamasai wengi wamelia na wengi wametuacha sababu ya hiyo mafikira, mapresha, wamenyang'anywa mashamba, wamehamishwa na Rombo imeuzwa yote. Hata sijui 2027 mtasimama ule atakayesimama kusimamia nini wakati nchi imeisha.
Viongozi wa jamii hii wakilazimika kufanya mkutano wa dharura hapa Elerai, wakihofia usalama wao na wa jamii hiyo.
Hizi sign zote ni feki. Hakuna kikao tumeshawahi kukaa kama wana Rombo Group Ranch members tuseme tutakata shamba kwa utaratibu upi, lakini tumelazimishwa tukapewa karatasi kama hii na tumepeleka last complaint, lakini huku hatujaipata majibu mpaka sasa.
Watu wakapigwa, wakavunjwa miguu, wengine wakavunjwa mikono, na tangu wakati huo mpaka sasa hatujaona wale watu wamechukuliwa sheria. Wale watu bado wako tunawaona, na watu wetu tunang'ang'ana kutibu watu wetu. Serikali imenyamazia.
Hii kazi ya Rombo Group Ranch haijaenda sana. Wale ambao wametumia bado wanaendelea kuuza mashamba, wanaendelea kufanya watu. Hii ofisi ya ardhi inaendelea kufanya transfer, tumefunga search na wanaendelea tu kufanya ukora.
Ni kilio hiki ambacho wanasema hakijasikizwa kwa muda na wako tayari kutetea ardhi zao.
Sisi watu wanaokoa ambao wanalalamikia ugavi wa ardhi ni kama hakuna viongozi wanaotutetea. So mahali imefika sasa, bwana gavana, tunakupatia wiki moja uangalie maneno ya Rombo vile itakuwa.
Hata kama utaweza enda kwa president wetu William Ruto, tafadhali tafuta usaidizi uje utusaidie, sababu tumekungoja ya kutosha na tumekata tamaa kwamba haujatu.